Katika eneo la Kikungwi ambapo hapa ni soko maalum la wajasiriamali, wafanya biashara wa biashara za mazao ya baharini. Hili eneo awali lilikuwa ni kama sehemu ya wafanyabiashara wauza chaza, lakini baada ya kupaza kilio chao kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, hivi karibuni basi aliwanyamazisha kilio chao cha kuweza kujengewa soko maalum la kuweza kufanya biashara zao. Na hapa leo hii Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui katika shamra shamra za kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar anatarajiwa kulifungua hili soko. Mtazamaji wa ASAM Online TV, karibu tukujuze yale ambayo yalikuwepo katika eneo hili. Mimi ni Musa Rashid na hizi ni ripoti za ASAM Online TV.
Hamjambo, mmefurahi, mmeyaona matunda ya mapinduzi? Basi matunda ya mapinduzi, tuwe pamoja. Umoja, mshikamano ndio msingi wa taifa letu. Mapinduzi daima. Kwa hivyo hiyo ndo hasa slogan nitaka kuitoa. Waheshimiwa, awali tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kutujalia siku ya leo tunakuja hapa kuja kulifungua soko hili muhimu kwa wajasiriamali wetu. Tunasema alhamdulillah, na Mungu alibariki soko hili. Tunamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Bwana Mtume, naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa kunikaribisha kuwa hapa mgeni rasmi, nikapata fursa ya kulifungua soko hili, soko ambalo kwamba nalipenda sana sana sana. Mimi ni mteja hapa, si mteja wa unga, mteja wa chaza. Mara nyingi ninapita kwa wenzangu upande wa kusini huku, lazima nisimame hapa, aidha wakati wa kwenda kurudi ninunue chaza. Kwa hivyo mimi ni mteja wenu, kwa hivyo uteja wangu utaendelea, kwa sababu sasa hivi mambo yamenoga, mambo mazuri. Tumpige makofi sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi. Zanzibar ni kitovu cha biashara, watu wengi wanafanya biashara, lakini wanafanya biashara katika mazingira ambayo si mazuri kiafya na kiutamaduni. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais hili ameliona, sasa hivi masoko yameenea kila pahala ili tuweze kuuza bidhaa zetu zikiwa katika hali ya usafi na usalama kwa afya zetu na kwa mazingira yetu. Kama mnavyojua kwamba utalii hapa ni moja katika lengo kubwa sana la serikali yetu, na watalii wakifika hapa wanapenda sana kula vyakula hivi vya baharini kwa uchumi blue. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba tunauza bidhaa hizi kwa usafi wa hali ya juu. Kwa hivyo mimi binafsi nachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mimi wa Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kulitilia mkazo suala hili la kujenga masoko ya kisasa ili tuweze kuimarisha afya zetu. Na vile vile namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuunganisha sote tukawa wamoja na tukaweza kudumisha hii amani iliyopo. Amani ndio kila kitu. Kwa hivyo amani ipo katika nchi yetu ndio maendeleo yakapatikana, haya tunayaona. Aidha, shukrani za pekee ziwaendee viongozi wa ofisi ya Rais za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum ya SMZ kwa kusimamia vyema miongozo ya kisera na kisheria inayosimamia utendaji wa mamlaka ya serikali za mitaa. Kadhalika, natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, uongozi wa ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kati, pamoja na uongozi wa Baraza la Mji hapa Kati kwa kubuni na kutekeleza mradi huu wa soko ambao umeweza kukamilika kwa muda uliopangwa. Gharama inatokana na makusanyo ya ndani Baraza la Mji Kati. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri, kazi kubwa. Yale makusanyo ya wananchi, matunda yake ndio tunayaona hapa. Kwa hivyo wananchi, mnapoambiwa mchangie au mkusanye, tusikasirike. Zile fedha zinakuja katika maendeleo yetu. Ndugu zangu wananchi, mradi huu wa soko hili la mazao baharini ni mradi unaolenga kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo ambao ni akina mama wanaojihusisha na uuzaji huu wa mazao baharini. Hatua hii ya uanzishaji wa mradi huu umefika baada ya uwepo wa majasiriamali akina mama wanaofanya biashara hizi kuuza mazao yao ya baharini ikiwemo chaza, kome, shaule, mazao mengine mbalimbali. Naamini kwamba hapa sasa hivi tutapata kila kitu. Pweza tutampata hapa, chaza tutapata hapa, kombe hapa, makome hapa, na itakuwa ni soko la mfano. Naomba kina mama, soko tulitunze liwe safi, bidhaa zetu ziwe safi, ili wateja wasiwe na wasiwasi kuja kununua bidhaa zetu. Kwa hivyo yale mambo ya kuuza chaza barabarani hapa tena yameshaondoka. Soko zuri limejengeka, limejengeka. Nampongeza sana mkandarasi. Mimi kazi yangu hii mkandarasi. Kwa hivyo najua kwamba mkandarasi amefanya kazi nzuri sana. Hongera sana mkandarasi. Sasa sisi tujitahidi kutunza miundombinu ya soko hili, tujitahidi soko hili liwe safi kama lilivyo leo. Kila kuna soko linang'ara kama hivi. Lakini vile vile sote tunafanya kazi hapa, tupimwe afya zetu ili tuwe na afya bora. Vile vile tuvae uniform, tupendeze. Sawa jamani? Ndio namuomba mbunge Mheshimiwa Khalifa atusaidie uniform. Wana hawa wajasiriamali hawa tuwaweke uniform wang'are. Sasa mie Mheshimiwa mbunge, kwa sababu Mheshimiwa mbunge huyu ni mzazi mwenzangu mie, kwa hivyo namuomba awasaidie wajasiriamali mavazi ya kuvaa ili tupendeze, tufanye kazi vizuri zaidi. Mheshimiwa Simai kasema ataleta friza. Mheshimiwa Simai huyu ni mwenzangu sana, huyu ni kijana wangu huyu. Huyu amezaliwa anaanza kuwa akicheza mpira, mimi namfundisha fundisha kwa sababu mimi nilikuwa mkubwa wake, lakini tunakaa jirani, nyumba yetu hii, nyumba yao hii. Na marehemu baba yake na baba yangu walikuwa marafiki sana. Kwa hivyo namjua tangu alipokuwa mdogo mpaka leo yuko mkubwa. Mheshimiwa Simai ni mtu mchapa kazi. Mheshimiwa Rais amemwamini, amempa wizara muhimu sana. Wizara ya utalii ni wizara kubwa na muhimu sana, na Mheshimiwa Simai wizara hii anaitendea haki. Asante sana. Kwa hivyo lazima mjisifu kwamba mmetoa mwakilishi ambaye kwamba ni waziri wa utalii na mambo ya kale, na waziri wenu au mwakilishi wenu anaifanya kazi nzuri, na unaona Mheshimiwa Rais anafurahi. Waheshimiwa, kwa hakika mimi leo nina furaha sana kuona kwamba kazi hii imekamilika na soko hili liko tayari kwa kuanza kazi. Wala tusifanye dharau jamani. Hapa kasema mbunge kwamba inawasaidia sana wazee kama sisi malaji haya, lakini nitakwambieni si wazee tu, tangu watoto, kina mama wanaojifungua, tuna shida kubwa sana. Kina mama ambao hawana damu, hawana nini, pigeni chaza kisawasawa. Yuko mgonjwa mmoja alikwenda India, jina lake na mhifadhi. Mama huyu anaumwa sana. Kufika India akachunguzwa, akaambiwa, bibi we dawa yako moja tu, sijui kama uko kutoka Zanzibar hii dawa ipo. Sasa dawa gani? Akaletwa kibakuli cha chaza, akaambiwa hakikisha unakula chaza kila siku mara mbili, asubuhi na jioni. Baada ya miezi mitatu maradhi haya yameshaondoka. Akasema angalia hawa Hindi, mimi natoka huko bwana naumwa, wanaambia leo chaza hawa, hapa dawa nyingine, dawa yako ndo hii. Basi akarejea hapa Zanzibar, kazipiga chaza kisawa sawa, na mpaka leo haziwachi. Kwa hivyo hizi ni dawa jamani, dawa za asili ndio hizi. Kwa hivyo endeleeni kuchapa kazi, na natakia kila kheri, mfanye kazi nzuri, wala msifanye dharau. Na sisi wateja wenu tutakuja kununua bidhaa hizi.
Na wingi wa furaha kwamba mradi huu umewashirikisha wananchi pamoja na wajasiriamali wenyewe. Ndio maana ujenzi wake soko hili umesanifiwa kwa kufuata takwimu halisi ya wajasiriamali wanaofanya biashara za mazao baharini katika eneo hili. Kwa hivyo idadi ya wajasiriamali wote ni 48. Hata hivyo vibaraza 22 vitaweza kutumiwa zaidi, kwa hivyo kutakuwa na wajasiriamali 66 katika eneo hili. Kwa hivyo naomba sana, wito wangu wananchi wajasiriamali Kikungwi, kama sio kutunza soko hili, lakini vile vile kutunza na biashara. Mheshimiwa Simai akileta freezer, basi freezer hilo muwekee pweza, musichanganye mambo. Pweza anawekwa mbali, chaza zinawekwa mbali, samaki mbali. Yale maji ya pweza yale au maji ya kaa, chanja wale sio maji yake yale yakichanganyika na kitoweo chengine yanafanya sumu. Kwa hivyo msichanganye mambo, jaribuni mafriza yale, bora ya mara madogo mengi kuliko kwa kubwa moja mkachanganya changanya. Kila bidhaa muiweke pahala pake ili maji ya bidhaa moja yasiende katika bidhaa nyingine. Katika masuala ya vilaji hivi vya uchumi wa bluu, huo ni mwiko kabisa kwamba lazima tuyatenge katika wakati wa kutia katika mafriza. Nafikiri mmenifahamu. Ni matumaini yangu kwamba Mapinduzi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itapatia fursa zaidi wananchi wake kwa kutengenezea miundombinu ya kisasa kama hii itakawezesha kutoa fursa ya kujiajiri kwa kadiri hali ya uchumi inavyoruhusu. Hivyo tunaomba wananchi waendelee kuziunga mkono juhudi za serikali za mitaa ambazo zinalenga kuleta maendeleo kwenu na Zanzibar kwa ujumla wake. Aidha, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa Kikungwi kwa kukubali kujengwa soko hili katika eneo hili pamoja na mashirikiano yenu makubwa mliyotoa tokea mwanzo wa ujenzi huu na leo katika ufunguzi wa soko lenu hili. Nampongeza sheha wa shehia hii kwa kuweza kutoa ushirikiano yake ya dhati kabisa. Naomba kumaliza hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati pamoja na Baraza la Mji huu wakati kwa kukubali kuridhia ni mgeni rasmi wa shughuli yetu hii muhimu na kujenga mustakabali mzima wa taifa letu. Shukrani zangu ziende pia kwa kamati ya maandalizi ya shughuli hii ambayo imefanya kazi kubwa na nzuri ya kutayarisha hafla hii na hatimaye tukaweza kukamilisha kwa furaha, bashasha na utulivu. Pia nashukuru sana wananchi kwa mapokezi yenu ya kunikaribisha hapa na kuendelea kuwepo hapa kunisikiliza ninawaambieni. Na Mwenyezi Mungu akupeni kheri, akuzidishieni baraka katika kijiji hichi. Mwenyezi Mungu akibariki kijiji hichi kiwe na baraka zitokazo ardhini, zitokazo mbinguni na hali ya hewa murwa kabisa. Vile vile namshukuru sana hapa mtani wangu mwenyekiti wa CCM amenikaribisha.
Asante, asante.
Huu ndio ukarimu wa Zanzibari, amenikaribisha, au sio?
Ndiyo, CCM oye!
Huu ndio ukarimu wa Zanzibari.
Haya, asanteni sana,
Asante. Mimi ni mtani wake, lazima nitanie na mimi namtania. Na siasa si ugomvi.
kweli kabisa.
Siasa ni chachu ya maendeleo ya nchi. Wala siasa isitugombanishe wala kututenganisha. Siasa ituunganishe, tufanye kazi kwa pamoja. Mimi rais wangu ni Rais Mwinyi, atoka chama cha CCM, lakini tunafanya kazi pamoja kwa lengo moja. Tena basi nataa kwake kwa sababu ni kiongozi wangu na ananipa kazi zake, ni kazi zetu tunazifanya kwa moyo mmoja. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Uchaguzi ukifika, wananchi waamue, na yeyote atakayeamuliwa sisi tutamuunga mkono 100% na tutafanya kazi naye kwa nguvu zote, kwa uaminifu mkubwa. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, sisi tuko pamoja.
Asante, asante.
Ndugu zangu wananchi, baada ya kusema hayo, umefika wakati sasa kwa heshima kubwa na kwa furaha kubwa kabisa kutamka rasmi kwamba soko la mazao ya baharini Kikungwi Nimelifungua rasmi leo tarehe 24 Disemba 2023 katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Jumla ya milioni 359,000 na shilingi 2 zimetumika katika ujenzi huu wa soko maalum kabisa la wafanyabiashara wa mazao ya baharini, ambapo leo hii limezinduliwa katika eneo hili la Kikungwi. Na awali ulimsikia Mheshimiwa Nazar Ahmed Mazrui akizungumza kwamba awali walikuwa wakiuza biashara katika eneo ambalo lilikuwa kinyume na taratibu, wengi wameachwa vilema kwa sababu tu ya shughuli zao kuwa kinyume, na kama unavyoona mazingira haya yalikuwa ni karibu na barabara, lakini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Baraza la Mji Kati kwa fedha za makusanyo ya wananchi wamedhamini kulijenga soko hili ambalo tunaambiwa litakuwa lina uwezo wa kubeba wafanyabiashara 66 wauza mazao ya baharini. Na hizi ni ripoti za Asam Online TV. Usiache kusubscribe, lakini kulike na kushare comments mbalimbali. Mimi ni Musa Rashid, karibu sana.